Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu ni mwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwe. Haya. Wapenzi wasikilizaji mnaonitegea mkiwa hapa Nyambaria Camp 2023, wale mnaotegea nchi zingine, makala haya yanawapata na kuwafikia mbashara kupitia kwa Mosoba TV. Wale ambao hawajawasiliana na online TV hii, unaweza ukanipata kwa YouTube channel ambayo imehabarishwa Mosoba TV. Wale ambao mnasikia habari hii kwa mara ya kwanza, basi mmekwisha ipata. Leo hii tunaenda kudondoa somo. Somo la siku hii ya leo limehabarishwa "The stone will crush you or it will save you." Jiwe litakuua ama litakuokoa. Jiwe litakuua au litakuokoa. Tuombe. Baba Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo unazidi kutukirimia siku baada ya nyingine. Wana wako wamekuja mbele zako, wakubwa kwa wadogo, wakiwa na njaa na kiu ya neno lako. Tunaomba, e Baba wa mbinguni, ninaposhuka uinuliwe juu na kutukuzwa. Lisha halaiki hii inayoitwa kwa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Yesu ana majina mengi, ana taswira nyingi, ana analojia nyingi, ana imageries nyingi. Yesu anaitwa yeye ni mwana kondoo. Hata hivyo pia Yesu anaitwa yeye ni Simba wa Yuda. Yesu anaitwa yeye ni mwana wa Mungu, lakini hata hivyo Yesu ni Mungu. Yesu anaitwa yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu ana taswira zote, picha ambazo zinajenga Yesu ni nani, zinaangazia kila kitu ambacho tunaweza tukahitaji tukifahamu katika maisha. Yesu anafahamika kwamba yeye ndiye mkate wa uzima wa milele, na hata hivyo pia Yesu ni maji ya uzima wa milele. Kwa wale ambao ni mawakili, mahakimu, Yesu ni hakimu wa kweli. Yesu ana majina mengi. Yesu pia kwa wale ambao ni wanandoa, yeye ni bwana harusi, na sisi kanisa ndiye bibi harusi. Yesu, sina muda wa kuzungumzia majina yote ama picha na taswira ambazo zinamchora tumuone Yesu ni nani, lakini mchana huu wa leo nina kibarua kimoja cha kumwakilisha kwenu Yesu ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni katika Biblia. Biblia inataja katika kitabu cha Musa, vitabu vile vitano vya Musa Vinaitwa the Pentateuch, vile vitabu vitano, the first five books of the Bible vinaitwa the Pentateuch kwa sababu ni vitabu vitano, ama vinaitwa Torah. Tunaona katika Torah Yesu anawakilishwa kwetu kama jiwe. Kitabu cha Kutoka 17, Musa anashauriwa apige mwamba mara moja. Kutoka 17 fungu la 6, anashauriwa apige mwamba mara moja, na mwamba ukatoa maji, wana wa Israeli wakanywa. Na ndiyo sababu pia tulisema Yesu ndiye maji ya uzima wa milele. Pia wakati mwingine katika muktadha mwingine, wakati mwingine ukajiwakilisha Israeli wakakosa maji. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 20 fungu la 8 hadi 11. Musa katika wakati huu, katika muktadha huu, akaambiwa sema na mwamba, lakini Biblia inasema Musa akagonga mwamba, akaupiga mwamba na ile fimbo yake mara mbili. Mungu akakasirika. Mambo haya ambayo yanatujia yanatueleza kwamba Musa katika sehemu ile ya kwanza ya Kutoka 17 fungu la 6 ilikuwa agonge mwamba mara moja peke yake, kuonyesha kwamba Yesu alikuwa anatarajiwa aje duniani na kufa mara moja peke yake, sio mara mbili. Ndiyo sababu ilimgharimu Musa akakosa kuingia Kanaani, kwa sababu aligonga jiwe mara mbili. Lakini katika mfumo, katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 20, Musa hakuambiwa agonge mwamba, aliambiwa azungumuze, aongee na mwamba. Lakini Musa akatumia uzoefu wake wa kwanza, kwa sababu mara ya kwanza Mungu alimwambia kwamba chukua fimbo yako, fimbo ile iliyokuwa inasababisha miujiza, halafu ugonge mwamba. Wapendwa, si kila wakati unahitaji utumie experience yako katika maisha ili utatue matatizo. Mara nyingi Mungu anatuita ili tutumie uzoefu mbalimbali, hata uzoefu mpya wa wokovu katika kutatua matatizo ambayo yanatukabili katika maisha. Musa akafanya kinyume na vile Mungu alikuwa amemwambia. Mwamba ule ulikuwa uzungumziwe, na katika kuzungumza tunasema kwamba God created the universe, God created the heavens and the earth through the word. Mungu ameumba mbingu na nchi kupitia kwa kinywa chake, kupitia kwa usemi. Kitabu cha Warumi, Warumi 10 fungu la 15 hadi 17 inasema neno hutujia kwa kusikia. Neno hutujia kwa kusikia. Imani hutujia kwa kusikia, na kukusikia kwa neno la Mungu. Basi kusikia ni muhimu sana. Ilihitajika Musa asikie. Wokovu unatujia kwa kusikia. Imani, ili tujenge imani, Tumekuja kufuata nini hapo wapendwa? Wanyambari ambao mko hapa na wale ambao mnanitegea mkiwa mbali, nchi za mbali, mkiwa Tanzania, mkiwa Uganda, mkiwa Marekani, kwa nini huwa tunaenda kanisani? Tunaenda na tuko hapa kwenye camp ya Nyambaria 2023. Kwa nini? Tumekuja ili tusikie, na kwa kukusikia basi tutajenga imani na tutapokea wokovu. Basi tunaona katika vitabu vya manabii, tutazingatia, hatutasoma mambo yote ambayo yanahusu jiwe kwa vitabu vyote vya manabii, lakini tutasoma zaidi sana kitabu cha Samueli wa kwanza 7 fungu la 14. Samueli wa kwanza 7 fungu la 12. Biblia inasemaje? Kama msomaji yuko pale anaweza akatusomea kwa lugha ya Kiswahili ili tusije tukachanganye wasikilizaji. Kama hamujafika tutasoma. Biblia inasema hivi: ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Lakini tunapoangazia mafungu yale yaliyotangulia, tunaona fungu la 6, Biblia inasema Samueli alikusanya Israeli. Israeli ilikuwa na changamoto kwa sababu wale Wafilisti walikuwa wamewashinda kwa miaka 40, vita vya miaka 40 pasipo watu kushinda. Israeli walikuwa wanashindwa daima dawamu. Lakini tunaona Samueli anachukua nafasi yake kwa kukusanya Israeli wote sehemu iliyokuwa inaitwa Mispa. Alafu fungu hilo la 6 Biblia inasema kwamba wakafunga. Baada ya kukusanyika wakafunga. Alafu fungu hilo la 6 linasema wakatubu. Halafu fungu la 9 Biblia inasema kwamba wakatoa, Samueli akatoa sadaka ya kuteketezwa. Na baada ya sadaka ya kuteketezwa kutolewa, Biblia inasema Israeli wakashinda vita na wala tena Wafilisti hawakuwahi kuwashinda. Wapendwa, tuko katika vita na sharti ufahamu katika vita hii ni vita ambavyo vina formula yake, ili tupate kushinda vita hii na kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Sharti tujifunze kukusanyika, sharti tujifunze kufunga na kuomba, sharti tujifunze kutubu, sharti tujifunze namna ya kujitoa sisi wenyewe kama sadaka na kutoa sadaka zetu za kuteketezwa. Pasipo kufanya hivyo, tunaona baada ya Samueli kutoa sadaka ya kuteketezwa ndiposa ushindi ukajitokeza. Samueli wa kwanza 7:12. Samueli anasema kwamba akaweka jiwe katika Mispa, halafu akasema sehemu hii itaitwa Ebenezeri kwa sababu umbali huu Bwana ametuleta. This far the Lord has brought us. Hivyo basi inafaa ifike hatua katika kuangazia theolojia ya jiwe, tuseme kwamba umbali huu Bwana Ametuleta katika Injili Mathayo 21 fungu la 42, Yesu anasema kwamba yeye ndiye jiwe lile la pembeni walilolikataa waashi, lakini limekuwa jiwe kubwa la msaada. Katika Injili Yesu ndiye jiwe lile kuu la pembeni. Lakini hata hivyo tunaona katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 fungu la 5, Biblia inasema habari pia muhimu kuhusiana na jiwe. Petro wa kwanza 2 fungu la 5, Biblia inasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kama Yesu ndiye jiwe kuu, basi sisi ni mawe madogo. Jana tuliona kwamba Nuhu alikuwa yeye ni kituo kidogo cha pumziko na faraja, lakini Yesu ndiye kituo kikubwa cha faraja na pumziko. Na leo hii nimekuja kuambia kwamba sisi ni mawe madogo, lakini jiwe kubwa la pembeni si mwingine awaye yote isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Wakorintho, Paulo anaandika maneno haya kwa kanisa la Wakorintho, na maneno anayoyasema ni haya. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 2 hadi 4, Biblia inasema wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Haleluya! Mwamba ule ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni Kristo. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 fungu la 24 hadi 27, Biblia inasema kila asikiae maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikatikisa nyumba ile, haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Ndiposa ukasikia waimbaji wengine wakawahi kuimba, Yesu ndiye mwamba, mwamba wa uzima, Yesu ndiye mwamba, mwamba wa uzima. Ninaamini mmewahi kusikia nyimbo kama hizo kwamba tujifiche chini ya mwamba kwa sababu mwamba ni Yesu Kristo. Pasipo kutambua hilo, wapendwa, tutapoteza mwelekeo. Matendo ya Mitume 4 fungu la 11 anasema Yesu ndiye lile jiwe ambalo limekataliwa na waashi. Fungu la 12 inasema wala hakuna wokovu kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake ndilo tunaweza tukapata wokovu. Hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Kwa jina la Yesu wagonjwa Wanaponywa. Kwa jina la Yesu pepo wanatoroka. Kwa jina la Yesu familia zinasimama. Kwa jina la Yesu tunahesabiwa haki. Kwa jina la Yesu tunatangaziwa msamaha wa dhambi. Kwa jina la Yesu tunatarajia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tunasoma kitabu cha Danieli, na hiki kitabu cha Danieli ndicho tutakachokita mizizi kwacho, kwa sababu ndicho kiini haswa. Kwa nini leo tuko hapa? Ni kwa nini pia nilihabarisha huduma hii, The Stone Will Crush You or Save You, kwamba jiwe litakuua, litakuangamiza au litakuokoa. Ni kitabu cha Danieli, Danieli 2 fungu la 44 na 45. Tunaomba tusome. Biblia inasema hivi: katika siku za wafalme hawa, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama na milele. Fungu la 45, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na kuwa lilivunja-vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakuwa baadaye. Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Bwana asifiwe. Danieli akaonyeshwa kwamba jiwe linakuja, na jiwe hili mahali ambapo tumesafiri kutoka, ninaamini kwamba tunafahamu kwamba jiwe na mwamba ule wa zamani uliotajwa katika Agano la Kale, ule mwamba si mwingine bali ni Yesu Kristo. Historia ya Biblia na historia ya dunia inatuambia kwamba kuna wakati Babeli iliwahi kutawala, kuna wakati wa Medo-Persia waliwahi kutawala, kuna wakati wa Yunani waliwahi kutawala, kuna wakati ambapo Warumi walitawala, lakini tuko chini ya nyaya za vidole, mahali ambapo udongo na chuma haviwezi kuchanganyikana. Falme hizi zimekuwa zikitawala kwa niaba ya Mungu, lakini wakati mwingine wanachukua, wanafanya maamuzi kinyume chake Mwenyezi Mungu. Tunaona Nebukadneza anaweka sanamu, sanamu, sanamu ili watu wapate kuiabudu. Tunaona kila falme walikuwa wanafanya mambo ambayo yalikuwa ni kinyume na serikali yake Mwenyezi Mungu. Na katika dunia hii tunayoishi kuna watawala wengi sana ambao wanafanya maamuzi kinyume chake Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inasema wakati upo na wakati unakuja, Mungu atachukua mamlaka na enzi na atatawala milele na milele. Sasa hivi serikali zote za dunia zinatawaliwa na shetani. Tunasoma Wakorintho wa pili 4 fungu la 3. Biblia inasema la 3 na la 4, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofisha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo duniani kuna mungu wa dunia hii. Katika Biblia yako na Biblia yangu ya Kiswahili, Mungu imeandikwa katika herufi ndogo, kumaanisha dunia hii inatawaliwa na shetani. Hivyo basi, wapenzi wasikilizaji, munaofuatilia mkiwa mbali na hapa karibu Nyambaria, mfahamu kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na jiwe, Biblia inasema kwamba limeonekana likitokea mlimani. Katika theolojia ya wana wa Israeli, mlima ni mahali ambapo Mungu alikuwa anapatikana, mahali ambapo mahekalu yalikuwa yanawekwa mlimani. Musa alienda kumuona Mungu mlimani. Hivyo basi kuna theolojia ambayo inazunguka mlima. Basi jiwe likatoka mlimani, likatoka katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, likashuka, likavunja ile sanamu ambayo ilikuwa na falme zote. Kumbuka ile sanamu ambayo Nebukadneza aliota ilikuwa inawakilisha falme zote ambazo zilikuwepo, falme ambazo zipo, falme ambazo zitaendelea kuwepo hadi Yesu ajapo. Akaona jiwe, akaona jiwe, na jiwe lile lilipokuja likaangusha zile falme zote, zikavunja vunja zile falme zote, alafu jiwe lile likaenea dunia nzima. Ndio sababu Biblia inasema kwamba akaonekana Mungu amechukua enzi, amechukua mamlaka, amechukua utukufu, yeye mwenyewe atatawala. Ufunuo 19 fungu la 16. Kwa nini atatawala? Kwa sababu yeye aliumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Yeye ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu anakuja tena. Kwa siku, miaka michache ambayo imepita, nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikianguka kutoka mbinguni. Mawe yamekuwa yakianguka kutoka mbinguni. Katika sehemu nyingine hapa Kenya inaitwa Thika, jiwe lilianguka Julai 16 na likafanya watu waogope. Julai 16 mwaka 2011. Thika ni hapa Kiambu, Nairobi. Kwa wale ambao ni wa Kenya watafahamu. Jiwe likaanguka. Jiwe hilo vipande karibu vitatu ambavyo vilikuwa vina wei, vilikuwa kilo yake ni kilo 14.2. Basi tunaona pia Oktoba mwaka 21 Western Australia jiwe lingine lilianguka, na pia mwaka 2014 katika nchi ya Namibia jiwe kubwa lilianguka ambalo ni kama tani 60. Jiwe likaanguka from the outer space, kutoka mbinguni jiwe. Wataalamu wanaitwa haya mawe meteorites. Meteorites yanaitwa, lakini ukiona ni jiwe, lakini kuna vile wanaita kwa jina la kitaalamu meteorites. Alafu kuna nchi inaitwa Siberia. Siberia kuna jiwe liliwahi kuanguka mwaka 1000 square Kilometers. Wewe unaweza kutafakari eneo la 200 square kilometers. Ni sehemu kubwa sana jiwe. Sasa wanasayansi wameanza kuwa na wasiwasi. Kuna wengine waliotabiri kwamba mwaka 2028 walipokuwa wanapima angani, waliona, wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba beyond 2028, wakasema hatuoni maisha tena, kwa sababu wanaona kuna jiwe ambalo linatoka, linashuka kutoka the outer space, kutoka mbinguni, jiwe kubwa sana. Na hilo jiwe linapoendelea kushuka linakuja kwa kasi ya hali ya juu, na kwa sababu ni wajinga wanatafuta vyombo ambavyo vitapasua pasua lile jiwe vipande vipande ili visiangamize dunia. Na wanaona jiwe lile lina uwezo mkubwa wa kuangamiza dunia kabisa na maisha yake yote, binadamu na kila kitu. Wapendwa, wacha niwaambie, hii dunia inaendelea kuzeeka, dunia inaendelea kuzeeka. Ndio sababu hata wanasayansi wanaendelea kufanya utafiti ili wahame kutoka katika hii dunia. Wanafanya utafiti kwa sayari nyingine inaitwa Mars, ili kwa kuwezekana watu wahamie pale, kwa sababu wanaona kwamba hii sayari inaitwa Mars inaweza ikasupport maisha. Lakini pia kuna wanasayansi wengine wanasema kwamba mwaka 2046 wanaona kuna wengine walitabiri wakasema 2028, lakini pia kuna wale wa shirika la NASA wanaona 2046, wanaona tena kuna jiwe lingine linakuja zito sana. Na kwa sababu sayansi kwa wale ambao ni Wakristo ambao tumefunuliwa na neno la Mungu, sayansi ya kweli inafaa iunge Biblia mkono. Basi wapendwa, lile jiwe ambalo linakuja from the outer space, kutoka mbinguni, lile ambalo wanasayansi wamelitazama pasipo kufahamu ni jiwe aina gani, wanaona ni jiwe la kawaida. Jiwe lile wapendwa ni Yesu Kristo peke yake. Jiandae kwa sababu Yesu yuaja. Jihusishe kwa sababu Yesu yuaja, kwa sababu Yesu anakuja. Kila mmoja wetu ambaye ameitwa na kubeba jina Adventista, inafaa ujiandae kwamba Yesu anakuja upesi. Wanasayansi pia wameangalia kuna nyota nyingine inaitwa Orion. Orion wanasema kuna wakati inakaa kama imefunguka, na kila wakati imefunguka kuna tukio maalum linaenda kufanyika. Kuna mahali kunakaa kama kuna kifuniko. Orion. Sasa jiandae, kitu ninachowaambia, jiandae, Yesu anakuja. Katika mambo yale yote ambayo tunayaona, ishara za mawe kuanguka kutoka mbinguni, ishara ya jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni ambalo ukilitumia ujenge msingi wako, ujihusishe kwa namna moja au nyingine. Jenga imani yako kwa sababu Yesu anakuja tena. Mchana huu wa leo, wangapi pamoja nami wanajumuika pamoja nami kutangaza habari hii njema kwamba Yesu anakuja? Tukite mizizi kwa sababu Ishara zote zinaonyesha kwamba Yesu anakuja upesi. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu, tusimame wote. Naona kama watu wanakaa kama wamezeeka kwa hii kambi. Wamezeeka. Hata kama uko na mtoto, simama. Kama usipopata huyo mtoto utaanza kulia tena. Utaanza kulia, unaleta prayer request hapa kwamba Mungu, sasa umepata mtoto amekuwa mzigo, unakaa chini. Haya. Na mtoto akikua na yeye hapendi kanisa kwa sababu ulikuwa unakaa chini, unaanza kulaumu, sijui mtoto ameanza kuwa nini, sababu ulikuwa unagoma hata kwenda kanisani ukiwa na mimba. Umepata mtoto umekuja tena unakaa chini. Bwana asifiwe. Tuombe tumalize kipindi. Baba mtakatifu uishiye juu mbinguni, pokea heshima, sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa sababu ya ufunuo wako mtukufu. Tumeangaziwa tangu Agano la Kale na hata Agano Jipya. Wewe ndiye jiwe. Tunaomba ee Baba wa mbinguni, tusiharibiwe, tusiangamizwe na jiwe hili, tusijikwae kwa jiwe hili, bali kwa jiwe hili lililokataliwa na waashi, basi Baba wa mbinguni, lifanyike jiwe kuu la pembeni. Kwa hilo jiwe tujenge imani zetu, tuimarike, tuokolewe, tuhusike, tujihusishe katika kuhusisha wengine, kuandaa kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.